Tumejifunza namna nzuri ya kutengeneza feed formulation kwa ajili ya wanyama. Pia napenda kuishukuru serikali yetu na natamani huu mradi uwe endelevu kwa sababu mimi ni kijana, natamani pia vijana wenzangu waweze kupata fursa kama mimi nilioipata.
Tumejifunza vitu vingi sana katika swala zima la ufugaji wa kibiashara kutoka katika tawi hili la TALIRI. Tumejifunza katika upandaji wa majani, tumejifunza katika ulishaji ng'ombe, tumejifunza katika tulivyoenda mnadani kule kukubaliana bei. Tumefanya biashara kwa staili hiyo na mpaka sasa hivi tumefikia hatua ya kuuza ng'ombe ambayo wameshanenepeshwa kutokana na vyakula ambavyo tulivyokuwa tunalisha.
Tukitoka hapa tunaenda kutatua swala la ajira kwa vijana ambao kwamba wako nje. Kwa hiyo tunategemea swala kama hili, mradi huu ulioanzishwa uwe ni endelevu.
Lengo kubwa la kuwaleta vijana hawa katika vituo vyetu hivi, hiki ni miongoni mwa vituo ambavyo tumeweka vijana wetu, lakini kituo kingine cha Mabuki kanda ya Ziwa wapo vijana kama hawa. Lengo kubwa la serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kupunguza tatizo la ajira. Kama mnavyofahamu, vijana wetu wengi wanamaliza vyuo vikuu na vyuo mbalimbali, lakini kumekuwa na tatizo la ajira na wanajikuta wanajiingiza katika makundi mbalimbali ya kujitafutia maisha kama bodaboda na umachinga. Lakini programu hii sasa ya kuwafundisha vijana studies za ufugaji na unenepeshaji wa mifugo zinawasaidia kwa sababu watakapoondoka hapa wataondoka na mitaji kwa ajili ya wao kikundi hiki cha vijana hawa 26 kwenda na wenyewe kununua mifugo yao, kunenepesha na kuwafundisha vijana wengine jinsi ya ufugaji bora.
Wao wenyewe ni tunaita trainers of the trainees. Wamepata hii elimu na haya mapokeo, wanaenda kufanya biashara kama hiyo kwa maana ya kuiendeleza, lakini watawafundisha vijana wengine. Kwa hiyo kama ambavyo viongozi wetu wa juu kuanzia na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba hii ni kitu muhimu kwa taifa letu, haliwezi kuendelea kama vijana wetu hawapati elimu sahihi.